Jina naitwa Nabii Dr. Richard Godwin wa huduma ya Jehovah Mercy Ministries of Tanzania. Kwanza kabisa nimesikitika na nimeumia sana kwa sababu Dr. Gertrude Rwakatare ni mama na si mama tu kwa maana ya mzazi, lakini ni mama wa wanawake wote wanaomtumikia Mungu katika taifa letu na Afrika Mashariki kwa ujumla. Huyu mwanamke amewainspire wanawake wengi sana. Mama Rwakatare amesababisha akina mama wengi sana wameingia kumtumikia Mungu, wengi sana bila uoga, bila kuhofia. Kipindi cha nyuma kabla Mama Rwakatare hajaanza kumtumikia Mungu, wanawake walikuwa hawasimami madhabahuni, walikuwa hawahubiri Injili, walikuwa hawafanyi chochote kwenye kumtumikia Mungu kwa sababu wengi walidhani wanawake hawawezi kuhubiri, hawawezi kuwa na makanisa makubwa na hawawezi kuheshimiwa katika upande wa kumtumikia Mungu. Lakini huyu mama alinyanyuka akaanzisha huduma yake ya Mlima wa Moto na akaanza kumtumikia Mungu. Hivyo akawa inspire na kuwavutia wanawake walio wengi kweli kuweza kuanza kumtumikia Mungu. Kwa hiyo sisi kama taifa tumepata pigo, tumepata pigo sio dogo, tumepata pigo kubwa sana kwa sababu Mama Rwakatare hakuwa tu mchungaji, lakini pia alikuwa kiongozi wa wachungaji wote ama kiongozi wa watumishi wa Mungu wote Tanzania kwa upande wa serikali. Kwa sababu ndiye mchungaji aliyekuwa anatuwakilisha wachungaji na watumishi wa Mungu wote upande wa kiserikali. Kwa sisi kama wachungaji hatujamchukulia Mama Rwakatare tu kwamba ni mchungaji, lakini pia tumemchukulia kama kiongozi anayewakilisha wachungaji wote kitaifa katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sababu kwanza alikuwa ni mbunge, na ukiacha tu kuwa mbunge, lakini pia alikuwa ni moja kati ya viongozi wa kiserikali ambao hawana skendo. Alikuwa mbunge kiongozi anayewakilisha katika eneo ambalo Mheshimiwa Rais alimpa nafasi, na kwa kweli ameitumia nafasi yake kwa uadilifu na kwa utukufu mkubwa sana. Kwa kama taifa tumepata pigo sana, watumishi wanawake wamepata pigo, lakini zaidi ya yote Mlima wa Moto wamepata pigo ambalo sijui watalizibaje, lakini Mungu atusaidie. Alipangalo Mungu hakuna mwanadamu anaweza kalipangua. Rest in peace mama.